Hallelujah. God is good all the time. Wow. Sema amen. Twende kwa maandiko moja kwa moja, maana masaa naona zimeenda. Nifungulie katika kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 11.
Zaburi 42:11. Nafsi yangu, kwa nini kuinama?
Daudi anasema kwamba nafsi yangu, nafsi yangu ni moyo wangu. Sema amen. Maandiko Daudi anasema vizuri sana ya kwamba ni kwa nini moyo wako unainama? Ni kwa nini kwamba wewe unakunjana? Biblia inaniambia kwamba katika nafsi yako ni vyema kila wakati kumtukuza Mungu. Unapomtukuza Mungu ndani ya nafsi yako, basi nafsi itaanza kufanya kazi na utaanza kumshuhudia Mungu. Sema amen. Kwa hivyo tunafundishwa kwamba mioyo yetu tuwe karibu na Mungu, maana majaribu yako kuna milima na mabonde, lakini nafsi yako ikiwa mbele za Bwana hakuna jambo lolote linaweza kukupinga. Sema amen. Moyo unaweza kunena mambo yoyote yale mazito. Moyo unaweza kukata mambo mengi. Moyo unaweza kusema mambo mengi yaliyo ndani ya moyo wako, na hili jambo unapolizungumza ndani ya nafsi yako linaweza kuleta shida ndani ya wokovu wako, linaweza kuleta shida ndani ya maisha yako. Unaweza kukata mengi, useme ni kwa nini ya kwamba mimi ninaomba nafsi yangu ni safi, nafsi yangu ni nyeupe, lakini kuna maneno madogo madogo yale ambayo unayanena pengine mahali pale nje, labda pale kazini, ambayo itamfurahisha Mungu, basi unapata ile nafsi ambaye ni moyo wako unakunjana. Sema amen. Itakapokunjana utaanza kusema hapana Mungu mahali pale. Haleluya. Utaanza kusema hapana Kristo, hapana Jehova mahali pale, maana Jehova ninayemjua ni Jehova wenye mali, Jehova ninayemjua ni Jehova wenye mafanikio, Jehova ambaye ninayemjua ni wa kuinua, Jehova ninayemjua ni wa kulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu nafsi yetu imtukuze Mungu. Weka imani yako katika Bwana, maisha yako yatakuwa mepesi unapomkimbilia Bwana kwa wokovu wako. Hakuna jambo litakalo kudhuru. Uache Mungu tuliwache njia yake, tukaona kwamba tuaminie miungu zingine, uache tu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu uja, nikawa nasikia mahubiri mengine asubuhi, nikasikia imenitia nguvu, nikaambia kwamba anayechukia majaribu hajasimama. Bwana Yesu asifiwe. Asiyetaka kujaribiwa yule mtu hajasimama. Na majaribu uja si kana kwamba auombi, majaribu uja si kana kwamba hujui kutubu, majaribu uja si kwamba haujui kufunga, majaribu uja, na katika jaribio ndio kuna mafanikio yako mahala pale. Sema amen. Mkristo ulio mahali hapa, tukubali kujaribiwa ndiposa tukutane na Mungu ili nafsi yetu isimame. Lazima tujaribiwe ili ya kwamba tumuone Mungu, lazima tujaribiwe, licha ya kwamba kutakuwa milima ndio, lakini katika kujaribiwa kuna mafanikio ndani ya maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Kristo hivyo pasipokuwa na kujaribiwa. Sema amen. Hao sasa ako ka Petero kalijaribiwa, sasa hata Mungu hakuna. You know, I was searching to search from in the angle. There are people, kuna watu wengi wale ambao wengine walikata tamaa, huenda labda askofu kujaribiwa kwake imani yake iliisha. La asha, majaribu yako. Yesu mwenyewe alijaribiwa, watu wa Mungu walijaribiwa, manabii wa kwanza walijaribiwa, lakini walishika neno la Mungu. Na hata wewe ulio mahali hapa, kuna jaribu lingine unalikumbana nalo mwenyewe zito. Si kwamba uache neno la msalaba, uache nafsi yako imtumainie Mungu, maana katika jaribio kuna mafanikio.
Hakuna jambo lolote uja pasipokuwa na majaribu. Hakuna jambo lolote uja pasipo kupitia kwa moto. Hayo mavazi uliyo nayo, jinsi vile ulivyo, kuanzia chini mpaka kwa kiatu yako, yote imepitia kwa moto. Ndiposa ikawa kiatu ni kwa moto, ndiposa hiyo kitambaa ni kwa moto, hiyo mavazi uliyovaa ni kwa moto, hiyo kale kachupi ni kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo kibeti ni kwa moto, hata hiyo fedha kwa kibeti ni kwa moto. Haleluya! Oh, bane, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote hupitia ndani ya moto. Yaani inakuonyesha kwamba mpendwa, hata unapokutana na jaribio, juu ya kwamba yote ni lazima jaribio ije, ndiposa ya kwamba wewe usimame, ndiposa uone mazito, ndiposa ya kwamba usimame, ili upate nguvu ya kuomba, upate nguvu ya kustahimili ndani ya maishani mwako. Sema amen. Kama singelikuwa ya kwamba hivi hivi, huenda ningelianguka, ningesema wokovu wache ikae, sitaki mambo ya wokovu, lakini nitakushika mpaka dakika ya mwisho. Nami nataka wewe uwe na jasiri. Yanaweza kuwa majaribu kazini, yanaweza kuwa majaribu kwa nyumba yako, yanaweza kuwa majaribu katika familia uliolewa ndani, lakini haimaanishi kwamba ukate tamaa. You are supposed to pray, maana katika jaribio hilo ndio itakufanya usimame. Sema amen. Unapokataliwa ndio itafanya usimame, wanapokutenga ndio itafanya usimame. Kwa hivyo tukubali majaribu yawepo, ndipo sasa kwamba tuweze kuinuka. Sema amen. Na katika jaribio usije ukasema kwamba kwa nini ninaomba, kwa nini mtumishi anaomba, kwa nini nimewacha mimi nijaribiwe? Majaribu yapo wapendwa, kose kazi, haya ni majaribu madogo, lakini inakupa tumaini ya kwamba kuna Yesu yupo tena. Sema amen. Unapoona jambo lolote kuja kwa maisha yako, kumbuka kuna mafanikio baadaye. Tufungulie katika kitabu cha Methali, Methali 3 mstari wa 2.
Methali 3 mstari wa 2. Maana zitakuongezea wingi wa siku.
Kutengeneza njia, kuna mwiba labda imewekwa, lakini katika imani unapita katikati yao. Sema amen. Ni sisi kusimama imara. Usije ukaona jambo lolote ukaona kwamba huenda kwamba ni kubaya. Usije ukaona jambo imeinuka vita ukaona kwamba sasa mahali pale Yesu hayuko. You are supposed to stand. When you stand and you believe that is the might of the Lord anafanya kazi. Mpendwa, my brother, hatuwezi kukata tamaa. Wakristo wa leo tunaishi imani zetu, tumekosa kumwabudu Mungu, imani yetu tumeweka mbali. Wakati wa jaribio, basi mahali pale ndio tutanena mambo mengi. Uliona ikaenda, uliona ikakua, uliona ikafanyika. Basi Mungu anapoangalia hivyo, unapata mambo yanakuwa magumu kwako, unajaribu, unapata mambo yanakuwa mazito. Tukubali kusimama katika maombi ili nafsi yetu iwe strong kwa Bwana. Sema amen. Chochote kile utakachokiomba utapata Jehova anakupatia njia. Ile ambayo imefungwa na wanadamu utapata Mungu anakuelekeza katika maisha yako. Tuzidi kusimama katika neno la Mungu, tujiunganishe na maandiko ya Bwana. Wacha nafsi yetu imtumainie Mungu. Katika kutumainiwa Mungu, atajaribu ikija namna gani utayashinda. Hata maneno yaja namna gani, yachukue. Litakuja jiwe nzito, lichukue liweke chini, achonga chonga vizuri, anza kutengeneza level ya kujenga, maana anakujengea, maana wewe ndio utakayeinuliwa. Utapata Yesu anapenya ndani mwako. Utajiuliza kulikuwa kuwa aje? Kwani kulienda aje? Niliona kwamba kwisha ameisha yule, niliona hawezi simama tena, lakini Bwana anazidi kukufinyanga. Yale mawe yanatupwa, okota, weka, tafuta simiti, weka, jenga, endelesha hii nyumba ifike kwenye roof. Yaani imani yako izidi kuinuka juu. Sema amen. Ninafurahia wamama wa zamani. Wamama wa zamani wapenda, Wamama walijitia nguvu na wakajitia imani, hata licha wazee wao walikuwa walevi, hawakuwa wanaangalia kwamba yule mzee ni mlevi nitamuacha, yule mzee ni maskini nitamuacha. Bora walikuwa wameingia ndani ya ndoa na wakajua magoti yao ndio itakuwa msaada kwao. Walikuwa wanakesha wakiomba, walikuwa wanafunga wakiomba, wakijua siku moja kuna njia ambaye Mwenyezi Mungu atatenda. Unapata mama huyu anang'ang'ana na shamba yake, anaweza kulima vizuri, anatayarisha, anapanda maharagwe, anapanda mahindi, anajua kuna wakati mmoja atavuna maharagwe, anajua mgorogoro mbili atauza, atafanya jambo hili, anajua mahindi itakomaa, atauza, watoto wake watasoma. Hakuwa anaangalia mzee, lazima mzee atoe pesa kwa mfuko. Lakini watu wa leo wapendwa, maisha yameweza kubadilika. Maana mwanaume asipokuwa na kazi, mwanadada asipokuwa na kazi, maisha ni mengine mapya. Watu wa Mungu, tushike neno la Mungu. Wacha jaribio likonge nafsi yetu ili tukutane na Mungu. Sema amen. Nifungulie katika kitabu cha Yeremia 29 mlango mdogo wa 11. Tuone baada ya haya yote nini kinaweza kuwa mbele. Yesu asifiwe. Can you imagine your God? Yaani anakuwazia mawazo mazuri. Yale ambayo unawaza wewe, hiyo ni yako tu. Yeye ako na mawazo mazuri kwa maisha yako. Yaani yeye ana mawazo mazuri na kukupa tumaini tena. Sema amen. Ile jambo unaloliona ni zito, bado Yesu atakupa tumaini tena wewe kupita. Sema amen. Yale mambo unaona kwamba mimi siyawezi, maandiko inasema bado atakupa tumaini tena. Haleluya. Ni sisi kusimama, anatuwazia mawazo mazuri. Never God kukuwazia mawazo mabaya. Yeye siku zote anatuwazia mawazo mazuri. Mipango tulizo nazo sisi ni za Mungu. Yeye ana kusudi na maisha yako dada yangu, ana kusudi na maisha yako ndugu yangu. Anayekuwazia Jehova anakuwazia maisha mema, anatumaini na wewe ili unapoanguka wewe hakuinue tena. Vitu vinavyoharibika apate kuvichukua tena. Mambo yalikuwa yamekuwa magumu apate kusisimua tena. Anatuwazia mawazo mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana anakuwazia mawazo mazuri. Tusikate tamaa kwa maisha yetu. Wanaweza kuwa wawili, mmoja akakuondokea, sikana kwamba Bwana amekuacha. Kuna mawazo mazuri anakuwazia, kuna mawazo mazuri anakuwazia. Anajua katika njia ya msalaba, katika nafsi yako wewe unamtumaini Mungu. Ana mawazo mazuri, ana mawazo mazuri katika maisha yako, ana mawazo mazuri. Vilivyofungwa na muovu Mungu anavirudisha, vilivyokataliwa Mungu anavirudisha. Mungu ana mawazo mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ana mawazo mazuri. Sema amen. Nakumbuka wakati Lazaro alipokata roho, dada yake Martha alilia sana kwa uchungu zaidi, akaenda akamwambia Yesu, ungelikuwa karibu ndugu yangu angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akajiuliza, huyu anasema ndugu yangu ungelikuwa karibu angekufa. Yesu akaangalia imani ile dada huyu aliyekuwa nayo, alikuwa na imani tosha. Basi Yesu akamfuata, wakaenda mpaka katika lile pango. Sanda ikavu, jiwe likapiringishwa, sanda ikafunguliwa. Akamwambia Lazaro, amka twende. My brother, my sister, you are here. Kuna mambo yako mazito kwako, lakini Biblia inasema jipe tumaini, maana mawazo Sio mawazo ya Mungu. Mungu ana mawazo mema kwako.